Maadui ni wengi, walindeni. Shuti lililopigwa jana na Fabi Fernandez lilindeni, liwa linaendelea kupigwa, isiwe kapiga shuti jana alafu sasa akatengenezwa akatua miba akashindwa tena kupiga mashuti.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kuridhisha
Performance imeniridhisha somehow kwa asilimia 75. Bado 25 naitafuta. Kwa sababu jana nimeona kama mwalimu kaivuruga vuruga timu. Hataki mifumo yake ionekane kwa sababu ya tarehe 8. Kwa hiyo asilimia 75 jana mimi nimeridhika. Kama uliangalia jana kulikuwa na takriban vipindi vitatu. Kuna timu iliyoanza kipindi cha kwanza, sawa, ikatoka bila bila, timu iliyoingia kipindi cha pili kama kidogo litakunipa taswira fulani, lakini mwalimu akaiwahi fasta, akaichangua tena, akaingiza timu ya tatu. Umeelewa eh? Ile timu ya pili ile utakuja kuniambia shughuli ipo.
ile moto wa kotea mbali.
Ile ni moto wa kuotea mbali, ile balaa. Sasa ile timu ya pili mweke Kibu kulia afu kushoto atokee Mutale. Umeelewa? Au hapa Mukwala afu chini yake hapa mweke yule mwamba alopiga mashine ya jana ile Fernandez. Alafu chini kabisa Okejepha. Hiyo timu Yanga mimi nakwambia anakuja kucheza kichapo cha hatari. Kulia Kijili, kushoto huko anacheza Chabalala. Balaa litakuwa zito. Balaa litakuwa zito sana. Kutakuwa na aibu uwanja wa Taifa. Mimi nakwambia. Ingawa wao walitaka watutie aibu, lakini tukagundua kwamba ni za mchongo. Wana Simba hatukupata aibu kwa sababu tunajua nini kilichofanyika. Lakini mimi nakwambia Yanga hii na hiyo timu nayokuambia Yanga watakuja kutoka na aibu pale uwanja wa Taifa. Kazi na umri. Mimi nilichokuwa ninasema kazi na umri, watu wengi hawakunielewa. Nadhani jana wameanza kunielewa somehow. Wengi wamenipigia simu wananiambia GB, tumekuelewa kwa nini ulimaanisha kazi na umri. Ile ndo kazi na umri. Watoto wadogo, mbio nyingi, timu inatembea, timu inakimbia. Ingawa kipindi cha kwanza waliosababisha timu isiwe na spidi ni Fabrice Ngoma na nani na Mzamiru Yassin. Ndio maana nikawaambia wachezaji wazee waliobakia Simba ni wanne. Wewe mwenyewe jana umeona wazee waliobaki Simba nao wanatakiwa watupishe. Umeelewa? Timu inahitaji watoto vijana wadogo. Wewe mwenyewe timu iliyoingia ya pili ile. Yaani viungo baada ya kuingizwa Fernandez na yule mwamba Agostino Okejepha, wewe mwenyewe umeona pale katikati. Timu ikawa inatembea, lakini baadaye Mutale akaamua toka akapumzika. Ndio kidogo akapoa akaingia Sebalua. Kwa hiyo mwenyewe timu umeiona ile. Bala lake ni zito, kazi na umri hiyo mechi tarehe 8 kazi ipo.
Wana Simba mnakula mtoli leo.
Tunakula mtoli. Na nilivyoambia kwamba hii kama sold out kama anavyosema Manara ni ya mchongo, sold out ya ulanguzi, tutaona, tusubirie vitendo. Si wana Simba sio kuongea, si ni watu wa vitendo. Umeiona sold out ile ya mchongo ile? Kuna watu wana tiketi wa kuingia uwanjani jana. Wanafanya mchezo wewe. Watu ni wengi mno. Yaani watu wamenunua tiketi zao mpaka zimekwisha. Na watu bado hawakuamini kwamba bwana nimekosa tiketi naweza nisingie. Wamekuja uwanjani na wameingia. Matokeo yake watu wa tiketi hawakuingia. Balaa lilikuwa zito. Uwanja umefurika, uwanja umejaa, uwanja umetaradadi. Saa 7 uwanja uko full house ndani. Haijawahi kutokea. Yaani rekodi nyingine tuloweka, sio yeye anapiga kelele kuhusu sold out ile ya ulanguzi. Angepiga kelele na jana saa 7 mpaka saa 8 uwanja ushajaa. Nje watu, ndani watu. Yaani kajisemea Makonde, nje mtiti, ndani mtiti. Umeelewa?
Wanasema wamelipa leo.
Wamelipa iko wapi?
Hiyo kupa.
Wamelipa nini? Uona nichokonoa wanatafuta undani wanipige. Mpaka sasa hivi hapa tiketi zinauzwa hii hapa. Mimi naangalia leo, mimi nacheza na mtandao tu. Mpaka sasa hivi.
Ina maana GB hawajawalipa.
Hawalipe wapi hapa? Si wananunua tiketi ya nani hao? Si Instagram hiyo. Si wananunua tiketi hapa, si uwanja Taifa hapo. Hizo foleni za tiketi hapo za nini? Foleni pale zinakuwa kuingia ndani. Hizi foleni za state za kununua tiketi za nini? Wamelipa nini? Sisi tiketi ni sold out 3 days before. Wao mpaka leo wananunua tiketi. Jamani hawa hapa. Si hawa. Si hawa hapa wananunua tiketi hao. Wewe unafikiri sold out mchezo? Sold out sio masiala. Mpaka sasa hivi tiketi zinauzwa. Yaani mimi sasa hivi nikitoka hapa uwanja wa Taifa naenda tiketi ninapata. Hapa kwenye mtandao nanunua tiketi na tiketi napata.
Wametangaza tu sold out kwa sababu na wao waonekane wamemaliza tiketi, lakini tiketi mpaka sasa hivi bado zinapatikana uwanja wa Taifa. Na ninawajua Yanga mimi. Wakiona saa 8 8 9 9 9 10 havieleweki, wanafungulia mageti. Messi nawajua hawa. Watafungulia mageti. Yaani wanaona aibu tu kuwatangazia watu wao jamani bure. Na hii tiketi zinauzwa, kuna baadhi ya tiketi zimegaiwa kwenye matawi. Tiketi zimegaiwa bure kwenye matawi, tiketi 100 100 kila tawi lilotimiza masharti ya watumia. Lakini bado tiketi zimebaki. Watu wa Yanga sio watu wa mpira. Nenda kwenye vijiwe vya kaa huko nyuma, wapo wamekaa huko wanasubiria kwenye TV. Kwenye mabanda umizo wamejaa. Hivi mimi unaweza ukaniweka kwenye kibanda umizo wewe? Yaani siku ya mwananchi, siku ya Simba Day unaweza ukaniweka kwenye kibanda umizo. Lakini wana Yanga leo siku ya mwananchi wako kwenye vibanda umizo wamejaa, kwenye mabaa wamejaa. Umeelewa? Kwa bwana tiketi hazijaisha bwana. Sold out hamna. Ya kwao sasa ndio ya mchongo. Mimi ndio maana nikwambia Manara sio Yanga. Manara ni Simba. Alikuwa anaipromote Simba. Na alikuwa anaipromote Simba na anaisema Yanga. Na si umeona hii hapa anasema Yanga. Alisema Yanga kwamba jamani sold out yenu ya mchongo. Alijua kabisa Yanga na engineer watatangaza sold out ya mchongo. Kwa yeye ndo alisema sold out yenu nyewe ya mchongo. Na hii hapa imezilisha sold out imetangazwa jana si juzi. Lakini tiketi hizi hapa zinauzwa uwanja wa Taifa. Sasa mlanguzi nani? Ina maana wa sold out wametangaza, lakini kuna tiketi zishanunuliwa zimefichwa. Zimetolewa sasa zinauzwa hizi hapa. Wamezigawa wewe, imeshindikana. Wanaziuza hizi hapa. Mimi siongeagi, mimi naongea vitu na ushahidi. Mimi unifungi. Na ushahidi kabisa hii hapa tiketi zinauzwa yani. Mimi mzee wa data.
Bana, ile mashine ya SGR vipi kwanza? Tuanzie hapa kwanza. Wanasema ni mwamba wa Zambia.
Si niliwaambieni ile mashine ya Ahmed Ally mbunifu. Amebuni jina la mtoto ile SGR. Mpenja amelipokea SGR na alishaenda tayari. Na umeiona hakuna uhalisia na ile treni na Mutale. Umeona ile penalti ilivyopatikana? Mwamba akichukua mpira katikati ya uwanja kama Diego Maradona wa zamani. Anaingia mpaka ndani ya box kaingia. Watu tuta. Lakini pale pale tukampigia simu kocha, mwambie mchezaji wako asipate hiyo, asifunge hiyo penalti. Agongeshe nguzo. Hatujawahi kufunga penalti kwenye Simba Days. Umfunge kwa penalti ya nini wapate la kuongea? Oh, mwafunga kwa penalti. Mwamba kagongesha penalti, kagongesha Mwamba. Mpira umerudi katikati, mpira umeendelea, tukawapiga chuma mbili za halali. Umeelewa eh? Hatuhitaji magoli ya penalti. Lakini yule mtoto ana hatari. Sasa yule upande wa kulia kushoto Kibu. Na hivi unavyofikiria wewe huo mpira wake utapandisha timu wewe. Kama Kibu Dennis mmoja walikuwa wanakaa nyuma mpaka Kibu anaumizwa anatoka, ndo anaanza kupandisha mashambulizi. Sasa huku Mutale huku hapa. Huku Kibu Dennis katikati pale kuna Mukwala, wote wana mbio. Kuna no, nani Nouma, Jinchas Nouma, Jinchas Awa. Jinchas nani Awa. Wote wana mbio. Kuna Vedi Fernandez mbio. Si umeona Vedi Fernandez yule akishapata mpira akiona gepu tu anatembea. Yule nani huyu nani Agostino Kajefu akiliona gepu naye anatembea. Ina maana timu nzima inatembea. Umeelewa?
Ile kasi ya Simba imekufurahisha JB?
Bwana, ile kasi ni hatari pale bado. Bado ndo kwanza wana wiki tatu. Hebu wape wiki zingine mbili mbele, alafu uone hiyo shughuli yake. Huko kimataifa watu watapata tabu kwa sababu kimataifa sisi hatuchezi raundi ya kwanza. Mwezi wa 10, 11 huu. Timu ishapata moto, watapata tabu. Na ndio maana jana bosi umemsikia kahojiwa akasemaje? Matarajio yako ile akwambia mimi nahitaji kombe la Afrika. Na bado chuma hichi. Bado chuma kimoja. Bado chuma kimoja. Usajili haujaisha. Na kama kikichelewa basi ujue dirisha dogo kitakuja. Sababu pale tuna nafasi ya mtu mmoja pale.
Bwana Debora Fernandes lile goli lake lile vipi bwana?
Ile mashine imepigwa mita 36. Ule mpira ulikuwa unatembea spidi 800 kilomita kwa saa. Yaani ile mashine inanikumbusha nani? Unaikumbuka mechi ya Spain na Nigeria 16 bora? Umeelewa? Ile mashine iliyopigwa na Sunday Oliseh ndio ile.
Tutegemee makubwa zaidi kutoka kwake.
Kaka yule mtu ana hatari, ndo magoli yake. Wewe ingia humu mtafute magoli anayofunga. Watu wale wawili, yeye na Okejepha wale, Agosto Okejepha. Wote ni watu wa kupiga mizaili. Yaani far away ball. Wana uwezo wa kupiga mipira mbali mno. Na wanafunga sana design ile ya magoli. Kwa tarajia magoli mengi sana yule Mwamba na yule Okejepha, watafunga magoli mengi sana ya kupiga mizaili. Umeelewa?
Hivi GB 64, ushawahi kuishuhudia Simba inacheza kwa mpira huu ambao umecheza jana?
Misimu mitatu sasa hivi umepotea. Hata misimu ile minne sijaona mpira huu. Pamoja tulikuwa na mpira wa kasi design hii sijaona. Siku ilikuwa na Chama, hata Chama ana kasi. Tulikuwa tunacheza tunamzunguka Chama hata kipindi kile. Simba hii ni tofauti. Na ndio maana niliwaambia kuanzia nani? Benchi la ufundi ni vijana, wachezaji ni vijana, mashabiki vijana, mpaka bosi ni kijana. Kwa hiyo mpira ni wa vijana vijana tu. Mimi nilikuwa namaanisha. Na ndio hapa nawaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, tunapopiga kelele, tunapokosoa uongozi, msitubeze wala msitukane, tupeni support. Matunda ndo haya, tumepiga kelele watu wachache, sasa hivi tunakula matunda watu wote. Uongozi, viongozi hao ni binadamu. Wanapokosea kuwasema hawa binadamu, wanafanyia kazi, wanajirekebisha. Si umeona chuma hii? Leo namlaumu nini Mangungu? Utamlaumu nini Mo? Utaulaumu vipi viongozi kwa kazi waliofanya? Mbaya zaidi mpaka kakaangu kanipigia simu. Tuliokuwa tunapiga kelele kuhusu uongozi. Umeelewa? Unamjua? Yule bwana madevu yule. Mwenda. Kakaangu Mwenda kanipigia simu. Ananiambia kaka, niko pamoja na wewe sasa. Na nahitaji tuonane na mzee Mangungu, tutafute muda siku tuonane na Mangungu. Tukaongee naye kwamba thanks, tuko pamoja sasa, tujenge Simba iliyokuwa imara. Muda wa kupiga kelele umeshaisha, tushaona kelele zetu mlichotufanyia tumeshakiona. Umeelewa? Amelizika. Hakuna mwana Simba asolizika. Wamebakia wale mashangingo wawili, Sam na mwenzie Mchome. Na leo wamepita hapa, wamevaa jezi za Yanga, wanaenda wapi? Wanaenda jezi za Simba, wanaenda uwanja wa Taifa. Hivi mwana Simba unaweza ukaenda siku ya mwananchi? Wewe jana ulimuona kuna mwananchi? Pitia klipu zote utamwona mtu kavaa jezi ya Yanga jana mle ndani. Hii ni siku maalum kwa watu maalum, watu wa Yanga. Na jana ilikuwa ni kwa watu wa Simba. Leo mtu wa Simba amevaa jezi ya Simba anaenda nini? Kwenye siku ya mwananchi. Jana kwenye siku yake hajaja. Ndio maana mimi nawaambia wana Simba, hawa watu sio wenzetu. Yaani Sam pamoja na Mchome sio wenzetu. Wale ni wana Yanga, ila wanatumika kuvaa jezi za Simba kuichafua brand ya nini? Ya Simba. Mimi na maana kubwa sana. Leo kapita hapa, kaja kupanda gari la watu wa Karume hapa. Tawi la Yanga la watu wa Karume. Sio tawi la Yanga, ni kikundi cha kahawa cha wana Yanga cha Karume. Maana hawana ofisi, hawana nini. Umeelewa? Kapanda na gari mpaka nikamuuliza ndugu yangu, hiyo jezi nyekundu unaipeleka wapi? Oh, tunaenda kuangalia burudani. Burudani ipi? Hivi burudani ukose jana? Wewe zile baruti umeziona? Mimi nimelia. Wewe utaachaje kulia wewe? Ahmed Ally sio mchezo, ametubunia kitu kimoja cha ajabu. Zile baruti umeona zilivyopigwa? Mpaka viongozi machozi yanawatoka. Mechi inataka kuanza. Wachezaji wa APR wale wanatamani kama wao ndio wamevaa jezi za Simba. Wachezaji wa Simba mpaka machozi yanawatoka. Neni? Mutale analia. Hii sherehe aina gani? Half time ile tukaletewa surprise nyingine. Umeona tangazo la Mokola lile? Wewe ushawahi kuliona wapi? Ushawahi kuliona? Dude limefunikwa na nguo nyekundu, mimi nilijua nini? Kumbe Mo kafanya yake bwana. Eti tangazo katuletea wana Simba. Chupa linatoa mabaruti. Ngoja leo utaona kama watapiga piga vifataki vidogo vidogo. Yaani ile mizinga 21 iliyopigwa juu, ile ni mizinga 21 imepigwa juu. Mizinga ya baruti. Haijawahi kutokea. Hatujawahi kufeli, nishakwambia mimi kwenye sherehe za Simba. Umeelewa? Sasa leo mshushe GSM ashuke kama Mo alivyoshuka. Sumana Mo alivyoshuka. Kaja akatambulishwa pale, kaongea, akamtambulisha dada yake pale, kapiga sana kelele. Mshushe GSM leo. Haya mambo yanahitaji afya, uwe tajiri mwenye afya. Mshushe leo msemaji awe kama Ahmed Ally. Umeona Ahmed Ally alivyoingia, kaona mbona kila kitu ananiiga, jana kaingia Kimasai.
Kwanza ulitegemea bwana?
Yule bwana sikutegemea.
Mimi sikutegemea kabisa. Kaingia Kimasai, mimi nilijua bwana Wamasai wamekuja kufanya show. Kumbe Ahmed Ally yupo mule mule ndani. Surprise ya hatari sana. Yule mtoto ni mbunifu. Kijana anatisha. Ana mbwembwe nyingi. Yaani akili nyingi, akili kubwa. Ndio maana nikakwambia wale hata wajikusanyane wote wale. Yule Hashimu Ibwe wa Azam wa Mkodi, Manara baba lao hilo, baba lao la Yanga pamoja na yule nani? Na Ally Kamwe, wote wachanganye vichwa vyao kiwe kichwa hichi. Hawafikii ubunifu wa jamaa. Yule jamaa ana kichwa cha hatari. Ana kichwa cha peke yake.
Wanasema nyinyi hamuogopi? Wao unawapelekea salamu gani kuelekea tarehe 8?
Sasa sisi hatuogopi, wao hawaogopi. Wewe mshutu wa jana uogopi.
Wanasema wanapakome, nyinyi mna nani?
Nani? Pacome kashazeeka kajichokea huyo. Huku kuna mtu anaitwa Chincha Zouma.
Wana Dube. Wewe una nani?
Aya na Mukwala. Huku kuna hatari. Huku kuna hatari. Balaa ni zito. Na wewe utakuja kujionea tarehe. Tarehe 8 kwa ni mbali.
Unataka kuniambia kwamba
Leo kwa ni lini? Kesho. Kesho kutwa mechi.
Alhamisi.
Watakuja kujionea wenyewe. Leo anaweza wakawanunua Red Arrow wakawafunga 5 ngapi? Hasa watu kununua. Si jana kimepigwa yani. Ili tuangalie. Yaani sisi timu yetu unaambiwa acha inyeshe tuone. Wale unaweza wakashangaa kashachukua mtu milioni zake 70, 80. Utaona leo. Kawaida sana.
Bana, ni mchezaji gani mgeni ambaye umefurahishwa naye sana kama shabiki wa Simba kwa wote ambao wameonekana siku ya jana?
Wote yani kuanzia beki yule Karabu yuko vizuri. Valentino Nouma yuko vizuri naye alivyoingia baada ya Chabalala. Si umeona show alofanya? Twende ukamwangalia yule nani? Okejepha, balaa tupu. Fernandez ndio usiseme. Mukwala yani fresh, Mutale wote, Jincha Zouma wote wamecheza vizuri sana kwa kiwango cha hali ya juu.
Yule striker left kuliko goli vipi performance yake? Striker mrefu kuliko goli Mukwala, ingawa akakosa penalty.
Ana balaa, penalti kukosa ni vitu vya kawaida. Yule ana balaa. Kwanza ana uwezo wa kukaa na nini? Yaani anapokuwepo kule mbele kule hakuna beki anaweza akapanda. Ndio maana kwambia hivi Yanga wanapandishaje timu? Yaani kulia yuko Kibu, kushoto yuko nani Mukwala, nani Mutale. Katikati pale kuna Jincha Zouma. No, nani Awa. Alafu hapa kuna yule nani? Kuna Mukwala. Hivi unapandishaje timu? Muda wote atakuwa anakaba. Yaani hatopanda ya Okwasi wala hatopanda nani yule namba 3 wao Siboko. Wala baka hatoenda juu. Na mipira haitoanziwa nyuma. Wewe umeona APR jana wameanza mipira nyuma. Mipira wote wanapiga mbele, kule ni gigging place ndio inayofanyika. Yule mwalimu ana hatari, ana mbinu nyingi.
Kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, unadhani APR ilikuwa ni timu ambayo ina uzani sawa na Simba?
Yule ni mtu wa klabu bingwa, Simba ni shirikisho. Yes, anaenda klabu bingwa. Lakini kwa kipimo alichokipata jana APR anaweza akaenda akafanya jambo lolote. Anaonyesha ana timu naye ya vijana vile vile. Mzee aliingia Tadeo Lwanga tu kipindi cha pili. Lakini ana watoto na vijana, yani wanaijenga timu yao. Na ndio maana kina Shebu nani wote wameachwa pale. Wamesafisha kama Simba tu, wametengeneza timu ya vijana. Wanacheza, wanaanza, wanacheza vizuri, wanapasiana, wako vizuri. Ila experience ndio itakaowaangusha.
Bwana, issue ya Aishi Manula vipi kwa upande wako? Hajatambulishwa siku ya jana.
Yule silishakwambia mimi alivyofungwa na Yanga, mimi Shamanula nishamalizana naye. Ingawa wenzangu walimsamehe, akaja akacheza tena mechi na nini? Na Prison pale ndo nikamaliza kabisa, akasema huyu simuhitaji hata kumuona. Mimi viongozi wangu wananisikiliza na wamenifurahisha sana.
Nini alikuuzi sana?
Wewe ufungwe goli 5 na Yanga. Golikipa gani? Goli 5. Mechi na Prison yule. Yule nani Samson Mbangula anautanguliza mpira mita 10. Wewe unatoka kwenye 6 unashindwa kuufuata. Umeng'ang'ania golini tu. Manula ndo alosababisha mwaka huu tukose ubingwa au tukose nafasi ya pili ni Manula. Manula na Kennedy Juma, hao watu wawili. Yaani mimi kama wangebaki nisingekuwa mashabiki zao.
Kuto kutambulishwa kwao, kuachwa, mambo safi.
Safi kabisa. Manula atakuwa atafute timu, atafutiwe timu apelekwe kwa mkopo. Mimi sitaji hata kumuona ndani ya Simba.
Lakini Simba mnakaa ni kama mnaweka ngumu kumwachia.
Nani? Anapelekwa kwa mkopo, atatafutiwa timu akacheze. Au kama atabaki basi atalikalia benchi. Umeelewa? Lakini hatumhitaji.
Nataka Tena nimaliza na hili hapa kwa mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 8 na mara baada ya kushuhudia tamasha la Simba Day.
Mimi naambia wana Simba tujitokeze kwa wingi, ikiwezekana robo tatu ya uwanja tuwepo sisi. Na nina uhakika huo, tununue tiketi. Tiketi nadhani zitaanza kuuzwa, nadhani si kesho. Tugombanie tiketi, yani sisi ndio tununue tiketi nyingi wana Simba ili tuweze kwenda kuisupport nini Simba yetu. Lakini kikubwa tuwe na imani na timu yetu. Timu ile sio ya mchezo mchezo. Mimi nawaambia chini ya utawala wa Fred Masho, Hassan Dalali, Yanga hajawahi kupata matokeo kwa Hassan Dalali. Wana Simba 100%. Mtani anaenda kufa na tunachukua ngao ya hisani.
Wengi walikuwa hawajaiona timu yao wakawa na wasiwasi na kile ambacho nakizungumza. Bila shaka kwa sasa wako pamoja na wewe.
Mimi niliwaambia, unajua tatizo watu wa Simba wengi wanasikiza sana propaganda za Yanga. Yanga wana propaganda nyingi sana. Yanga walikuwa wanang'ang'ania propaganda kwa nini mechi za Simba zionyeshwe. Na wakati wao wakiwa pre-season mechi zao vile vile hazionyeshwi. Ile walioenda kule sio pre-season, yale ni mashindano. Na mashindano yale yamelipiwa na Toyota, ndio maana DStv ameonyesha. Azam alikuwa anachukulia kupitia DStv. Lakini pre-season ni jandoni. Unaelewa? Pre-season ni nini? Ni jandoni. Sawa? Mwanaume mtoto wa kiume anapokuwa jandoni anafanywa tohara. Kule siri za kule huwa hazitolewi nje. Sasa unaonyeshaje? Yaani wewe mtoto wa jandoni alafu upeleke video shooting wanarekodi alafu unarusha. Jandoni, siri za jandoni zinabakia jandoni. Ila huyu mwanaume alotahiriwa polini. Alotahiriwa polini. Akatoka akamaliza unyago wake akarudi mjini. Huwa mara nyingi wanawake huwa wanaipata shughuli. Ndio jana mmoja mwanamke wa kwanza kaipata shughuli jana. Kakutana na mwanaume wa jandoni jana. Shughuli kaiona. Bado na yeye sasa asubirie. Tarehe 8 shughuli ataipata. Sisi tushatoka jandoni bwana, chuma kikalimoto. Ataipata shughuli, asubirie.
Hivi mbali ya kwamba jana tamasha la Simba lilifana, lakini pia kamera zilimnasa tajiri Mo Dewji akiwa na furaha kweli kweli. Kipi ambacho nahisi kilimfurahisha jana?
Mo kufurahi, ameona pesa yake imefanya kazi. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukitumia pesa yako afu ukaiona pesa yako imeenda kihalali. Jana kaiona pesa yake imeenda kihalali. Na jana ndo amezilisha. Wana Simba wamemzilishia kwamba wewe Mo anakupenda. Unajua Mo hii misimu mitatu hii, kuna baadhi ya watu walimshusha thamani sana Mo kwa wana Simba. Lakini jana wana Simba wamemzilishia kwamba Mo bado tunakuhitaji na bado tunakupenda. Hata wingi wake umeona Mo jana alivyoingia, Range Rover hizo mbele nini gari ya askari pamoja na nini na traffic. Anaingia pale Mo, yani kitendo cha kuingia tu uwanja umelipuka. Tajiri kaingia. Kwa ile furaha yake yani ameprove kwamba bado mashabiki wa Simba wananihitaji. Umeelewa? Kwamba bado ana thamani ndani ya Simba, bado ana thamani mbele ya Tanzania, bado ana thamani mbele ya nini? Ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana umemuona jana fly ilikuwa ni kubwa. Sio fly ya mchezo mchezo. Kwa sababu anaona kabisa bado. Na ndio maana nawapa angalizo viongozi wa Simba. Sio nawakosoa, nawapa angalizo. Waangalie thamani ya klabu wanayoitumikia. Yaani jana ndo tumewaonyesha kwamba hii klabu ina thamani ya aina gani. Ndio maana viongozi wanatakiwa wawe makini katika kutenda kazi zao kwa kuangalia thamani ya hii klabu. Hii thamani ya klabu hii ni kubwa. Thamani ya klabu ya Simba sio uwanja wa Bunju. Thamani ya klabu ya Simba sio nini? Sio majengo yale ya Msimbazi. Thamani ya klabu ya Simba ni nini? Sio bilioni 20. Thamani ya klabu ya Simba ni watu wa Simba. Na tumewaonyesha jana viongozi kwamba tunaipenda timu yetu pamoja na madhira yote yaliyotokea. Pamoja na mambo yote yaliyotokea misimu mitatu hatuna kikombe cha aina yoyote zaidi ya Muungano. Lakini stili bado tunaipenda nini? Tunaipenda timu yetu. Na jana viongozi wameona. Kwa hiyo hii tumefanya appreciation to them. Na tumeionyesha FIFA na CAF kwamba sisi mlivyotupa zawadi ya mashabiki hamkukosea. Kilio cha GB 64, kilio cha Mediali, kilio cha Mzalamu, kilio cha Kisugu, kilio cha Pasi Milioni, kilio cha Agisimba, kilio cha Mzwanda, kilio cha wasemaji wa Simba wote, hamasa tulizozifanya, umeelewa, zimeitika jana. Kwa hiyo tuwape thamani watu wetu. Ndio maana nikawaambia hawa wasemaji wenzangu, linapotokea tatizo timu imepotea, tusemeni ukweli. Umeelewa eh? Unaona hii uzuri wa kusema ukweli.
Timu tumesajiliwa bora, viongozi wamejirekebisha. Sasa hivi tunaanza kula matunda ya yale tuliyofanya nini, tuliyoyaongea. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanatakiwa wajue thamani ya timu yao. Timu wanayoiongoza ni kubwa mno. Huwezi ukalinganisha na timu yote Tanzania hii. Na mfano mzuri waangalie kwa wenzetu. Mpaka leo tiketi zinaendelea kuuzwa. Sisi tulizinunua tiketi za timu yetu siku tatu kabla. Wao mpaka leo hii, yani leo wana Yanga baada ya wawe ndani saizi wanasherehekea wako. Yaani mtu anapanga foleni mbili, anapanga foleni, yani anachukua jiwe anaenda kuweka sehemu ya kuingilia. Alafu yeye anaenda kwenye kununua tiketi. Akitoka kwenye tiketi anarudi kwenye jiwe lake anatoa. Yaani utafikiri vile ile, yani wananikumbusha kama kipindi kile NMC tunagombania unga wa njano. Ndio Yanga walivyo. Yaani mtu kaeka huku jiwe, alafu kaenda kwenye foleni ya tiketi. Anarudi huku anachungulia huku anaweka jiwe hivyo hivyo. Akishapata tiketi anarudi huku. Alafu leo wewe kiongozi wa Simba unakaa hutaki kuitumikia Simba vile inavyotakiwa. Angalia ule umati ule. Nyie viongozi ni wakubwa, ni viongozi wakubwa ambao barani Afrika mnaitumikia timu ambayo barani Afrika ndio inaongoza kwa watu. Yaani sisi na National, viongozi wa National na Simba ndio viongozi wakubwa barani Afrika. Wanavitumikia vilabu ambao vina watu wengi. Umati unaoongoza ni mkubwa mno. Lazima uipe thamani. Na wewe mwenyewe ujipe thamani. Gundueni thamani zenu. Na jana ndio tumewaonyesha kwamba sisi tuko wengi kiasi gani. Ili swala la uwanja kuujenga sisi ni dakika 0. Yaani uwanja kuujenga ule Bunju pale, watu 20,000 30,000 tuingie tuchezee uwanja wetu, si ni dakika 0. Na nakumbusha tena, viongozi wekeni mifumo iliyokuwa sahihi. Tengenezeni kitu. Nyinyi najua mmeenda shule mna mbinu nyingi. Kaeni na CEO wenu tengenezeni. Sisi tunachanga. Hizi 10,000 10,000 20,000 kwetu ni hela ndogo mno. Kama ninavaa silver 450,000, nishindwe kutoa shilingi 50,000 ya kuichangia uwanja wa Simba? Kweli inawezekana? Nivae jezi. Wale wanaosema jibi jezi anapewa jezi, nimenunua hii Sunderland kwa pesa zangu, nimenunua jezi 3. Umeelewa? Jezi ngapi? Tena nimeuzwa 45,000 45, sikutaka kuingia ndani. Kuna kijana nimemkuta nazo, je, jezi gani bwana hizi hapa hivi. Nimeona hii ni size yangu, nikamwambia sikiliza dogo. Hizi 3,000 3,000 hizi. Wewe utapanga tena foleni, ingia ndani. Nipe hizo jezi mimi niondoke. Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Akanambia kaka Jibi, sichukui senti 5 yako. Nipe 40,000 40 tena mimi nakupunguzia 2,000. Nikampa 120,000 nikasepa. Umeelewa? Ndio Simba ilivyo. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa waipe thamani. Jezi tumezigombania, tiketi tumezigombania, uwanjani tumekuja tumejaa, tunaithamini, tumeipa thamani klabu yetu. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa mtupe thamani. Thamani yetu sisi ni matokeo. Simamieni timu yetu vizuri. Umeona kiwango kilichoonyeshwa na wale wachezaji pale. Natoa angalizo, umeona kile kiwango? Saizi ya watu tayari wanahangaika na majina ya wachezaji wa Simba. Wataloga, watafanya nini ili kuwafanya wachezaji wetu wacheze chini ya kiwango? Bosi ametumia gharama kubwa, bosi umetumia gharama kubwa. Kaa na viongozi wako, hawa wachezaji walindwe. Umeelewa? Kuoa sio shida, shida ni kumtunza mke na kumtumia. Umeelewa? Yaani shida sio kutoa mahari tu. Milioni 2, milioni 3. Je, huyu mke akishakuja utamtimizia yale yote anayoyahitaji? Umeelewa? Ndio maana jana mimi sikutaka kuongelea wapi taifa, mimi sikuongea jana. Mimi bado. Mimi itafikia muda wa kuongea. Mimi naanza kuongea tarehe 8 ndio utaona natoka VIP, mic mnazileta naongea. Lakini sikutaka kuongea jana. Nimeondoka, fly ilinizidi na nilikuwa nataka nikae sehemu tulivu kama hii niongee na niusisitize uongozi wangu. Bado mimi nasisitiza. Jamani, tumeoa kumtunza huyu mke ndio tunachokitaka sisi na kumpa dhamani ya kile ambacho anachokihitaji. Yaani inamaanisha wachezaji mliotusajiliwa ni wakubwa mno. Mmetumia gharama kubwa, walindeni hawa wachezaji. Maadui ni wengi, walindeni. Shuti lililopigwa jana na Fabi Fernandez lilindeni, liwe linaendelea kupigwa, isiwe kapiga shuti jana alafu sasa akatengenezwa akatua miba akashindwa tena kupiga mashuti. Upande wa pili wanahangaika, wana mbinu nyingi za kutuharibia timu yetu.
Umeelewa? Okejepha ule mzunguko alikuwa anaufanya, turning zile pasi anazipiga kama haoni, zinatakiwa ziendelee kuonekana. Walindeni hawa wachezaji. Mutale shughuli aliyokuwa anaifanya jana, ile SGR iliyofunguliwa, jamani angalieni injini ya SGR isije ikatiwa chumvi. Karabu kazi aliyoifanya nyuma huko, tumlinde aendelee kuifanya. Umeelewa? Na golikipa wetu jana mmemuona. Umeelewa? Aendelee kuiona mipira. Kwa hiyo walindwe wachezaji. Kaeni na viongozi wenzenu wa nyuma ambao walikuwa wanajua Simba wachezaji walikuwa wanalindwa vipi. Umeelewa? Tuwe kitu Simba nguvu. Umeelewa? Kwa sababu si mwenyekiti wetu ni Mangungu. Baba yangu na mheshimu. Tulindieni timu. Wewe unaelewa huko Simba kitambo. Unaelewa viongozi wenzio. Hata kama kuna mtu alikuuzi wewe, forget about him. Sahau aliyokufanyia mtu yoyote, ondoa tofauti zako zote. Angalieni, kaa nao, muangalie timu yenu. Hii timu mimi nakwambia haifungwi na timu yoyote. Hii timu itakuja kuweka historia ya kutokufungwa ndani ya ligi hii. Kama watalindwa vizuri wale, watapata watu tabu. Umeelewa? Watapata watu, watakupeni heshima. Umeelewa? Linda hii timu, itakupa heshima. Tutakuchagua mia mara mia mara mia, utaendelea kuwa mwenyekiti wa Simba, lakini kupitia matokeo mazuri yatakayopatikana kwenye hii timu. Linda timu. Umeelewa? Kusajili sio tatizo, mmefanikiwa. Kuilinda timu, lindeni timu. Wachezaji walindwe. Kambi isingiliwe ovyo. Hawa watumishi wanaokaa na wachezaji ndio wanaotumika katika kuharibu nini? Kuharibu wachezaji. Umeelewa? Na sio kuwalinda kwenye ushirikina tu. Hata walinzi wanaolinda kambi za Simba, wachezaji wana mtindo wa kutoroka. Mimi nishakuwa mchezaji nafahamu. Mimi wakati nacheza mpira tulikuwa tunatoka mpaka kwenye senyenge. Tunatafuta matobo ya kutokea, tukafanya mambo yetu nje afu tunarudi ndani. Kwa hiyo mimi nawajua wachezaji tabia zetu zote tunafahamiana. Kwa hiyo kuanzia kambi, wale walinzi wa kambi wawe muhimu. Tukija kugundua kuna hao walinzi wa kambi wanahusika katika kuwafanya wachezaji, tutaonana nao si mtaani huko. Mimi nikimwona mchezaji tu au tukiona wachezaji tu, tupigiane simu watu wa Simba. Yaani na walinzi sio peke yao, hata sisi wana Simba tunatembea sehemu mbalimbali. Umeenda klabu Ambiance, umeenda umekutana na mchezaji wa Simba pale, just call, tupigiane simu na sisi tutawapigia simu viongozi. Yaani wajue kabisa wachezaji wa Simba tunawalinda kila mahala. Mwanamke tutakayemuona na mchezaji wa Simba siku sio sahihi, yaani mchezaji atakuwa kambini, wewe upo naye, unaweza ukaturudishia gharama za huyo mchezaji. Yaani msimu hatutaki mchezo. Mimi nitakuwa naanda Bunju. Bunju wapi? Mbweni. Ndio maeneo ambayo tutakuwa na ulinzi wetu maalum. Yaani nje ya ulinzi unawekwa na klabu ya Simba msimu huu, na sisi wanachama na mashabiki tutakuwa na ulinzi wetu. Na nawaambia wenzangu kabisa, tutakutana, tutapanga, tutawekeana zamu kule Mbweni kule, tutawekeana zamu Bunju, uwanja ule tutakuwa tunawekeana zamu kuulinda. Hakuna mchezo msimu huu. Uwanja unaharibiwa ule kila siku, watu wanaingia wanamwaga mwaga mavimbwanga. Uwanja ule utalindwa na kambi ya nani ya Bunju italindwa. Na timu ikienda mkoani, watu wa mikoani waachiwe timu. Wewe huwezi ukaishi Dar es Salaam, timu inaenda Mbeya tu, wewe uweje uifanye wewe? Unaujua sana mkoa wa Mbeya kuliko mtu wa Mbeya aliyokuwepo pale. Watu wa Mbeya waachiwe timu, Mtwara waachiwe timu yao. Moro, mchawi mpe mwanawe ale. Tukifungwa tujue tunaulaumu uongozi wa mkoa. Sio mtu wa Dar es Salaam hapa anatoka sio Sheani, sio nani, sio nani. Umeelewa? Tunahitaji msimu huu tumrudishie heshima bosi, turudishe gharama za bosi. Pesa alotumia ni nyingi mno. Na wana Simba turudishe maumivu yao. Kuna watu wameparalyze kwa sababu ya Simba. Na jana ndo viongozi watu wote tumeona jana kwamba Simba ina thamani ya kiasi gani. Thamani ya Simba ni watu, na ndio maana Mo jana mpaka kataka kumwaga machozi. Kaona kabisa kumbe Simba yangu bado ipo. Yeye alijua imekufa, ipo. Na watu tupo. Umeelewa? Tunaendelea kuipambania Simba yetu. Tuilinde Simba wote.
Tukigundua kuna mtu analeta hujuma ndani ya Simba, ai msimu mwanangu tunalia naye. Yaani tunalia naye. Yaani hiyo iko wazi.
GB 8, mwisho kabisa. Baada ya utambulisho wa wachezaji jana, Jemedari Saidi ameonekana ameandika maandiko yake katika Instagram akisema atawashtaki Simba FIFA kwa sababu hamruhusu Manula kwenda kucheza timu ambayo anataka. Hii unaona kama anaichafua blandi au anatembelea upepo wa Simba?
Jemedari naye yule, unajua kuna watu, unajua chizi ukishamjua upati naye tabu. Umeelewa? Wewe huwezi kuwalazimisha Simba waendelee kubaki na Manula. Sheria ya usajili ni mkopo, nunua, tulazimisha wewe nani? Kwa hiyo yeye alifurahia kile kwa nini asimseme mchezaji wake aache habari za kijingajinga anapokuwa anaitumikia Simba? Leo Simba wana take action, wewe ndio unaona Simba wabaya. Msimu huu tuna jambo letu, aachane kabisa na sisi. Umeelewa? Yaani aachane kabisa na sisi. Sisi ndo tunaamua. Manula si mchezaji wetu. Si ana mkataba, wewe si ushamuuza. Yaani wewe umuozeshe mtoto wako alafu baadaye unampangia yule mume, bwana wewe mwanangu kwa wiki muingie mara moja. Hakuna kitu kama hicho. Au bwana mwanangu asioshe vyombo au asikufulie. Yaani wewe ushachukua mali yangu milioni. Wewe ukishamuozesha mwanao yule ataenda kufanya kazi anazostahili afanye. Kwa hiyo huyu sasa ni mali yetu sisi, sio mali yake. Sisi ndo tunaamua Manula ndio wapi. Umeelewa eh? Na kumtangaza kutokumtangaza ni sisi. Ndio mwenye mchezaji wetu. Yeye amuhusu.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.